Yesu alipoenda huko kwao, huko kwake mbinguni, alienda kufanya nini? Alienda, jambo la kwanza, ukisoma Yohana sura 14 mstari wa 2 na wa 3, alienda kuandaa makao kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Sisi ambao tumempokea, sisi ambao tumetunza Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu akatubatiza na tuna zile nguvu, na hizo nguvu ndio zitatunyakua tuende tukutanane na Bwana wetu huko hewani. Jina la Bwana libarikiwe. Alienda kuandaa makao kwa ajili yako wewe baba, kwa ajili yako wewe mama, kwa ajili ya vijana wale ambao wanakuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Alienda, shabaha ingine ni kwamba ateke vipawa, apatie kanisa kila mmoja huduma yake. Ndiyo maana tuko hapa. Ukisoma Waefeso ile sura yake ya 4 mstari wa 8 hadi 12, utaona ya kwamba alipaa akateka vipawa na mara moja akagawanya kwa watumishi wake. Wamoja akawafanya kuwa wachungaji, wengine walimu, wengine wainjilisti, wengine manabii na mambo kaza wa kaza. Jina la Bwana libarikiwe. Hakupaa kwenda tu mbinguni akae tu bila kazi. Anaenda kwa ajili yetu. Kwanza atuandalie makao, mbili atupatie vipawa vya kumtumikia vikisindikizwa na zile nguvu za Roho Mtakatifu. Tatu, ameenda kuketi mkono wa kuume wa Baba ili akuwe anatuombea kila siku tusishindwe na dunia hii. Ebrania sura 7 mstari wa 25.